Yes, karibu sana katika session yetu ya pili, darasa letu la kujifunza jinsi ya kukabiliana na migogoro katika mahusiano na kuweza kuimaliza kabisa. Katika sehemu yetu ya kwanza ama darasa letu la kwanza kabisa tulijifunza jinsi ya kutazama sababu zipi mama ama sababu zipi zipo very common zinazopelekea watu kuwa na migogoro katika mahusiano na kupelekea watu kuvunja mahusiano yenyewe. Sasa kama bado hujatazama video ya kwanza, basi nakuomba ukafanya hivyo katika video iliyopita, kwa sababu hii video ni ya mwendelezo katika hatua ya pili. Kitu gani unatakiwa ukakitazamie katika hatua ya pili kuweza kukabiliana na migogoro katika mahusiano? Karibu sana Mbeki Crispin, hii ni Mbeki TV. So jambo la hatua ya pili ya kuweza kuchukua ili kukabiliana na migogoro katika mahusiano yako na kuimaliza ni matumizi ya mawasiliano. Nimesema matumizi kwa sababu tunaelewa watu tunawasiliana kila siku, lakini kwa namna gani unatumia njia gani unatumia kuwasiliana na watu katika namna ya kupata mwafaka. Sasa kuna njia tofauti za kuwasiliana na watu katika kutengeneza mwafaka. Tulisema katika video ya kwanza, umeshalijua tatizo ni nini la migogoro yenu. Sasa unatakiwa kuliaddress kwa mtu. Njia zipi unazitumia za kimawasiliano kuliaddress tatizo hilo, na ndipo tutapoanzia hapo. Okay, umepata tatizo kujua mumeo msaliti, mumeo hakutunzi, ama tatizo la kiuchumi ndio limekuwa changamoto katika mahusiano yako, ama tatizo la uaminifu na kadhalika, unatakiwa kuliaddress. Sasa kuna njia nyingi za kuaddress tatizo. Kuna namna unaweza ukaaddress tatizo katika njia ya kubomoa. Kuna namna unaweza ukalielezea tatizo katika namna ya kubomoa. Ndio hii. Mimi nishakwambia kama vipi tuachane bana, nishachoka, mwanaume gani muuni, mwanaume gani malaya, yani bora tuachane, naomba talaka yangu, oh mimi sikutaki. Yani ushanielewa. Tena sometimes yanakutoka hadi maneno ya kashfa ambayo maneno mengine hayarudi nyuma. Ndio maana nimekuvumilia sana, mwanaume mwenye kibamia, oh nimekuvumilia sana, mwanamke mwenye unanuka, mwanamke mwenye mimaji. Maneno yanakutoka. Yani hapo ndo una address tatizo, yani ndo unamwambia tatizo kwa kusema maneno mengi sana. Yani hapo ndo unalizungumzia tatizo kwa kutukana matusi kiasi hicho. Hapo ni unabomoa. Sawa? Hapo unabomoa. Mtu yoyote anayekutwa na tatizo katika mahusiano na akajikuta anaanza kutoa kashfa, matusi, anataka mahusiano yavunjike, anataka purukushani. Trust me, ajengi bali anabomoa. Bomoa. Kuna maneno mengine mnayazungumza hata hamwezi kurudi nyuma. Hata mkitaka kurudiana mnajikuta kwa ile hatua tuliofika ni aibu. Kwa unajikuta unampenda mtu ila hasira zinakupelekea kubomoa mahusiano yako. Sasa hiyo ni njia watu wanatumia kuwasiliana. Kuna mtu mwingine ili kukwambia unamuumiza ama umemkosea, atataka muachane, atataka kukutukana ndio akuonyeshe nimekasirika kiasi gani. Sasa hiyo sio njia nzuri. Njia nzuri mbadala wa kubomoa ni kujenga. Jenga. Sasa kujenga ni kuaddress tatizo katika namna ya kutafuta mwafaka. Na tatizo ni kuangalia hili tatizo ni la kumface, na ndio maana pale niliainisha matatizo. Yapo matatizo ni ya kumface mumeo moja kwa moja, yapo matatizo ya kuface upande wa mkwe, yapo matatizo ya kumface mshenga, yapo matatizo ya kuface wajomba, na yapo matatizo ya kutuface sisi washauri. Kwa tatizo litakuamulia hatua ipi uchukue kwenye kujenga. Sio, nielewa. Kwa hiyo hatukurupuki tukitaka kujenga ama kuwasiliana na mtu kwenye kujenga. Tutaangalia tatizo hili linatakiwa niongee na yeye. Kwa hiyo kama kuongea na yeye ina maana utatumia lugha zifuatazo. Tunaendelea mbele. Kwa hapa kwenye kujenga nimetaka tu uweze kuelewa kama nia yako ni njema na ya kujenga, usitumie njia hii ya kubomoa ambayo ina matusi, kutukana, kulaumu, kufanya vitu vyote. Tumia njia ya kujenga katika namna ya kutafakari ni nani wa kumshirikisha hilo tatizo ama ni nani wa kuongea naye hilo tatizo. Kama la mume moja kwa moja, basi nizungumza na mume moja kwa moja. Kama la mshenga, kama la ndugu, kama la nini, zungumza na watu moja kwa moja. Sasa kama umeshaamua kwenye kujenga na unashajua nani wa kuzungumza naye ama ni mume wa kuzungumza naye, tunaenda kwenye hatua nyingine, kulaumu. Kulaumu sio sehemu mwafaka. Umeshajua wa kuzungumza naye ni mzazi, wa kuzungumza naye ni mume, wa kuzungumza naye ni mshenga, wa kuzungumza naye ni, usitumie lugha ya kulaumu, bali ni ya kuuliza. Mume wangu, kuna mambo kadha wa kadha nayaona siyaelewi. Never mind, kuwa very smart. Ndio maana huku chini tutatumia kuna hekima tutaitumia huku. Hekima inazunguka kwenye maeneo yote haya.
Hata kama unajua kuna mambo huyajui kabisa, unayoyajua yanakutosha, lakini yapo usiyoyajua ambayo utayajua kulingana na kuuliza kwa kutumia hekima. Siwe mjuaji. Mume wangu, kuna jambo silielewi, liko hivi na hivi, tatizo ni nini, limetokeaje, inakuwaje? Yaani, tumia njia nzuri. Unajua kuuliza kuna namna nyingi sana. Kuna kuuliza kama kutega, kuna kuuliza kama unajua sana, kuna kuuliza body language inazungumza, my friends. Kuna mtu anaweza kumuuliza swali, yeye akajua kabisa hii swali unamuuliza kwa kejeli. Sasa usitumie hizo njia za kejeli kwenye kuuliza. Kuwa na hekima kwenye kuuliza katika namna uko very tuseme uko zero kabisa, uko empty, hakuna unachokijua, then uliza. Na hii inatusaidia sisi tukiwa watulivu kwenye kuuliza, tutawafanya watu watuambie vitu ambavyo watakuwa comfortable kutuambia. Wakati mwingine tunawaingia watu vibaya kiasi cha kwamba hawawezi kutuambia kila kitu, wanaogopa, huyu nikimwambia cheki hivi alivyo panic tutagombana zaidi, kwa anaamua kutudanganya ama kutuficha kwamba hamna tatizo. Kwa tukiwa waulizaji wazuri tutafanikiwa. Na hapa niongeze kidogo tu chini hapa, wakati, si ndio? Niweke wakati kwenye kuuliza. Lazima pia uwe na timing, uwe na wakati mzuri. Muone mtu yupo kwenye mood nzuri, muone mtu mpo kwenye maelewano mazuri, mpange mtu kwenye stage nzuri. Kumbuka upo katika namna ya kujenga. Kwa hiyo you have to, yani lazima uchukue majukumu ya kuwa na subra katika namna ya kujenga. Kwa hiyo usiwe mtu mkurupukaji. Kuna yale mambo yanakukaba mpaka unafikia hatua kwamba siwezi kusubiri tena, acha nilibomoe tu. Usiwe mtu wa hivyo. Usiwe mtu wa hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na timing. Sometimes tatizo lina mwezi, lakini bado hujapata wakati mzuri wa kuliaddress, wa kulielezea na mwenzako. Chukua subra. Hujapata wakati mzuri wa kuonana, labda mtu unatakiwa kuonana naye ni mshenga na kasafiri, hayupo. Lazima uwe na subra, usitafute mbadala wa kuzungumza naye. Kama kujenga kwako kutahitajika mshenga, kutahitajika wazazi, kutahitajika rafiki, subiria wakati sahihi wa kuzungumza na huyo mtu. Kama ni mume, subiria. Sio mshenga kasafiri yuko mbali, atarudi Jumatatu ijayo, unaona Jumatatu ijayo mbali. No, lazima tuwe na subra ya kufanya maamuzi ama ya kufanya mambo mazuri ya kujenga. Sio kila wakati tunaweza tukaongea, sio kila mtu tunaweza tukazungumza naye. Kwa hiyo kuuliza ni hatua nzuri sana na sio kulaumu. Kuna watu wanalaumu. Kulaumu ni ile kwamba hey, sinajua, yani wewe malaya sana, sijui unakosa nini kwangu, sijui unakosa nini kwangu, yani hata upewe nini uriziki. No, unasema anakosa nini bila kuuliza anachokosa. Wewe unamwambia tu sijui unakosa nini, unampa kila kitu. Wewe una uhakika gani kama unampa kila kitu? Kwa hiyo ni lazima wewe pia utake kujua ili ujue, ili kulaumu ni kwa maana kwamba umejishibisha kwa unayoyafahamu, hutaki kuuliza. Uliza, usilaumu. Kila kitu nimekupa lakini bado uriziki. Unataka nini wewe? Unataka nini? Eti hilo ndipo ndo unauliza. Huku unafoka. Unataka nini wewe? Unataka nini? Kila kitu. Sasa unadhani mtu atakwambia mimi nataka nini ikiwa una hasira namna hiyo? Hakuna. Kwa lazima uwe na muda mzuri wa kuuliza na utazame nani wa kutaka kuuliza naye. Lakini swala lingine ni la kuhukumu. Hii mbaya. Usihukumu mtu kishafanya, bali hakikisha. Hii ndio kitu. Wapo watu sasa, ukihukumu maana yake mnakosa kujenga, mnakosa kuuliza. Kwa hiyo utakosa hata majibu. Wewe ushaamua kwamba ndio hivyo ilivyo. Najua mimi wewe una la kuniambia. Sasa sina la kuniambia, unataka tuongee nini? Najua kila kitu, wewe una la kuniambia. Unataka una la kunidanganya, utaniambia nini? Aibu, unaona aibu. Unaona aibu. Unaanza kuhukumu na hauna uhakika. Kwa hiyo baada ya kuhukumu, hakikisha. Kuna mambo yatahitaji muda kabla huja address. Ndio hapa nasema kabla ya kujenga, kabla ya kuuliza, unaweza ukahakikisha. Je, hili swala ambalo ninahisia nalo ama nimelisikia ama nimeliona lipo kwa namna gani? Ukubwa wake ni namna gani? Athari zake zikoje? Uzito wake, hisia zake kwa namna gani? Kwa hiyo unaweza ukamkuta mumeo labda, kwa mfano, nakutolea mfano. Mimi hapa mwanamke wangu ananisaliti. Nimegundua ananisaliti. Vitu vitakavyosaidia kukabiliana na tatizo, kwanza nijue tatizo hili limeanza kwa muda gani, lina ukubwa gani. Huyu mtu ananisaliti naye usikute alianza naye kabla Ya kwangu mimi. Huyo mtu ananisaliti naye usikute ni bosi wake. Huyo mtu ananisaliti naye usikute ndio alompa fursa ya kwamba bila kunipa kitu chako siwezi kukupa fursa. Kwa ni lazima nihakikishe na nipate details nzuri juu ya tatizo hilo. Nikipata details nzuri zitaniongoza kujua nakabiliana na tatizo kubwa na zito kwa namna gani, badala ya kulaumu. Tuliona nyimbo ya Bahati Bukuku, mume kapata ajali, anatakiwa afanye operation, pesa hakuna. Dokta anamwambia mke wa mume yule, nitembee na wewe nitamsaidia mumeo. Mke anakubali kutembea na yule dokta, wanapata mtoto. Mume anafanya operation, anapona. Mume anakuja kugundua baadaye mtoto ni wa dokta, sio wa kwake. Mume anaanza kuhukumu, wewe ni malaya, hukunipenda, sio mwaminifu, bila kuhakiki ilikuwaje na kikatokea nini. Too late anakuja kuambiwa kwamba usaliti wa mkeo uliokoa maisha yako. Mawili, tukikurudisha leo katika ile sakari to mouth, uambiwe je, mkeo alale na dokta ili usaidiwe ama wewe ufe, utachagua nini? Unaweza ukachagua the same thing. Unaweza ukachagua tu, bwana, mke wangu wewe nenda naye tukalale naye, mimi nipone. Kwa ukihakiki utapata utulivu wa kujua ukubwa wa tatizo na kwa namna gani utakabiliana na tatizo. Kuna matatizo mengine ni makubwa, hatutaki kukabiliana nayo katika wepesi. Sio, nifahamu? Kwa ukianza kukurupuka kukabiliana na matatizo mazito katika lugha nyepesi ama katika njia nyepesi, utashindwa kupata mwafaka, my friend. Ndio ile tunakabiliana na matatizo ambayo hayaishi, kila siku yanajirudia. Maana yake hatujajua ukubwa wa tatizo na njia zipi tutumie kukabiliana na matatizo ya aina hiyo. Kwa hiyo badala ya kulaumu, hakiki, chukua muda wako, tenga muda wako kuangalia tatizo lina muda gani, uzito wa tatizo, ukubwa wa tatizo limetokaje, na ukipata uhakika unaweza ukaaddress matatizo yako. Sawa. Lakini lingine kwenye kuongea, sawa, hii ni nzuri na hii ni nzuri, lakini hii ina sehemu mbili, inaweza kuwa mbaya pia. Kwa hiyo hii ya kuzungumza ni nzuri, lakini ukitumia vibaya inaweza ikawa mbaya. Nikisema kuzungumza na kusikiliza namaanisha nini? Usitumie kuongea tu. Kuna watu wanaongea tu hawasikilizi. Wakati mwingine kusikiliza pia ni sanaa. Kusikiliza kunahitaji maarifa. Yaani kusikiliza ama kutofanya kitu ndio kitu kigumu kati ya mambo magumu. Yaani wewe msikilize tu mtu hata kama anaongea upumbavu, sio wote wanaweza. Msikilize mtu hata kama anakudanganya, sio wote wanaweza. Yaani ukikaa hivi unamsikiliza, bwana, mimi unajua mke wangu anakudanganya, yule nilikutana naye jana, kumbe unajua yote. Lakini unawezaje ukakaa ukatulia na ukamsikiliza? Hii ni art kubwa sana. Kumsikiliza kunamfanya mtu awe comfortable, unamtengenezea utulivu, unamtengenezea nafasi ya kuzungumza na kuaddress tatizo vizuri. Sio, ushanielewa? Instead of kuzungumza. Kwa unaweza ukaongea, jua kiasi chako cha kuzungumza. Umeongea vya kutosha, sasa ni muda wa kusikiliza. Ama huu sio muda wa kuongea, huu ni muda wa kusikiliza. Hivyo ni vitu muhimu sana. Mtu akitaka kukuambia wewe usiniambie kitu, unaongea tu. Unayoongea najirudia. Yanakuja kule kule kwenye kulaumu, kuhukumu, kubomoa. Tushaelewa hasira zako, haina haja ya kuongea tena. Ushauliza, ushahakikisha. Sasa ni muda wa kusikiliza yale uliyouliza na unataka kuyaelewa. Sikiliza. Kwa sababu kwenye kusikiliza japo kuna upumbavu unaweza ukaongeleka, lakini kuna mambo utayanoti. Kama utatumia akili na utafuata masomo yangu vizuri, utakuwa na sikio la kusikia tatizo kwenye mazungumzo ya mwenzako. Tumepewa masikio mawili, mdomo mmoja. Maana yake tusikie zaidi kuliko kuzungumza. Kwa hiyo kusikiliza ni sanaa. Msikilize mwenzako, matatizo yake, changamoto zake, mambo yake yote asikilize, asikilize vizuri. Ushanifahamu? Ndio utapata kufikia mwafaka na mtu atajisikia vizuri, atajisikia hapa tupo kwenye maelewano, tupo katika kujenga. Unajua ukimsikiliza mtu naye inamjenga katika namna ya mwenzangu anataka tujenge, ndio maana aropoke ananisikiliza. Kwa kusikiliza ni hatua nyingine ya kuchukua kwenye matumizi ya mawasiliano. Kuwa pia msikilizaji. Kingine utatumia hekima. Hekima sawa na unaweza ikawa sio sawa. Pale pale tunarudi.
Hekima katika haya mambo yote. Hekima maana yake ni kuishi juu ya akili ya kimwanadamu ama juu ya akili ya mwanadamu. Akili za mwanadamu zinaongozwa na hisia, conscious, subconscious. Sasa unakaa na juu ya hizo hisia za akili kwamba huyu ninayezungumza naye hajanizidi elimu, hajanizidi fedha, hajanizidi chochote, mimi ndo nayemsaidia, mimi ndo nayemfanya kila kitu hapa ndani. Lakini kwenye kukabiliana na migogoro utahitaji hekima. Hata Yesu alishawahi kusema yule mkubwa kuliko wote ndo anapaswa awe mdogo kuliko wengine, ndio tutapata kufika. Kwa lazima uwe mdogo, uweke heshima. Kama ni mumeo sawa, hana kitu, hana akili, sawa, ni mdogo, we mkubwa, kipato umemzidi, umemzidi kila kitu, lakini ni mumeo. Kuwa na hekima katika kuzungumza naye, zungumza naye kama mumeo. Ndio maana yake hekima inaenda kuleta heshima. Kwa hiyo heshima ni kitu kimoja, lakini hekima ni kitu kikubwa. Heshima unaweza ukamheshimu tu kwa sababu kakuzidi umri, lakini hekima hata kama umemzidi umri. Heshima kwa sababu kakuzidi pesa au nafasi, lakini hekima hata kama umemzidi wewe. Kwa hiyo ni vitu muhimu vikuongoze katika kuwasiliana na watu. Tumia hekima. Hata kama kosa kalikubali, tumia hekima kuleta suluhu. Tumia hekima kumsikiliza. Tumia hekima kwenye kuongea naye. Sio kila neno linaweza ukaongea na mtu yoyote tu. Kwa mfano, kwenye kujenga umegundua inabidi uongee na familia yake. Lazima familia yake uendee kihekima, uzungumze nao vizuri, mshenga na marafiki. Kwa hekima itakuongoza katika mawasiliano yako na heshima. No matter umekasirika kiasi gani, usipoteze heshima yako wala usimpotezee mwenzako heshima yake. Sio jambo limetoka hapa ushaenda kulipeleka nje huko, unaanza kutembea mitaani. Jambo limetokea kwenye familia, unaanza kutembea mitaani kutangaza matatizo yako. Nakwambia ndio maana ndani hatuli, huu mwezi kafukuzwa kazi, huu mwezi kafanya nini? Yaani hasira zako unaanza kuzipeleka huko. Ndani hatuna hela lakini anaenda kuonga huko. Ndani hatujalala, hatuja sex miaka 6 lakini huko nje sio ndo malaya ndo. Jiheshimu. Kutangaza madhaifu ya mwenzako, mabaya ya mwenzako nje, kumkosea heshima na adabu, lakini pia kujikosea heshima na wewe kwa sababu yule ni mwenzako. Kwa hiyo hekima ikuongoze katika heshima kwenye mawasiliano yenu. Wasiliana na mwenzako kama mume, wasiliana na mwenzako kama mke. No matter mkeo umemzidi kila kitu, ndio unamhudumia mkeo mshamba, umemtoa kijijini, mkeo hana kazi, still ni mkeo. Kuwa na hekima kwenye kuzungumza naye, kuwa na heshima kwenye kuzungumza naye na kwenye kuyakaribia kukabiliana na matatizo na changamoto zenyewe. Tukaja hapa kwenye maswali na majibu. Hii ni nzuri sana, lakini pia imekaa kimitego. Unaweza ukawa na maswali ya kejeli ama unaweza ukawa na maswali mazuri. Unaweza ukawa na majibu ya kejeli ama unaweza ukawa na majibu mazuri. Kwa haya yote yamekaa kimitego. Kwa mtu anaweza kukuuliza maswali tu ya kukukela tu. Kuna mtu anaweza akakujibu majibu tu ya kukukela tu. Kwa lazima pia haya maeneo haya ndio nilisema, tukirudi kwenye video ya kwanza nilisema haya maswali ya kejeli yanaweza yakawa yanatokana na matatizo yale tulazungumza, tukaja kutengeneza matatizo haya, si ndio? Kwa kuwa na maswali ambayo ni kweli yako smart, yenye hekima, yenye heshima na unahitaji majibu yake yakiwa clear. Ukiuliza swali tata utapewa jibu tata ama hautajibiwa kabisa. Ukijibu jibu tata utakuja kuletewa swali tata. Kwa hapa kuwa clear, na hata mwenzako atazoea kusema mke wangu akiniuliza hili swali, mume wangu akiniuliza maswali, na maana yuko wazi, anahitaji kujua kitu fulani kiuhalisia, sio kimasihara. Mume anarudi nyumbani anakwambia mke wangu chakula kiko wapi? Unamuuliza swali. Yes, kakuuliza swali, chakula kiko wapi? Wewe unamuuliza swali ambalo kama unamjibu, kwani mwenzangu hajakupikia? Yeye anakuuliza chakula kiko wapi, unamuuliza kwani uko ulipotoka mwenzangu hajakupikia? Umeelewa?
Jibu hili linamtengenezea nini? Maana ni jibu ndani ya swali. Hilo jibu linamtengenezea kitu mwenzako. Kesho anaweza sikuulize tena, na akija nyumbani awe tayari kishakula, kwa sababu hatotamani kuyasikia majibu hayo tena. Sio, unanielewa? Sasa badala ya kuaddress tatizo, unaanza kujimaliza na matatizo kwenye moyo wako katika namna ya maswali ya kijinga na majibu ya kijinga. Sio, unanielewa? Mke wangu, hivi lini mwanangu tutatoka na sisi tukatembee? Akwambia, kwa hiyo au unaotoka nao siku zote wamekukataa leo. Kwa hiyo address tatizo ili kuepukana na maswali na majibu ya kijinga. Usiyalete matatizo yako kwenye maeneo mengine ukazidi kuharibu. Kwa hiyo maswali yawe specific na yenye msingi na majibu yawe specific na yenye msingi ili tuendelee kujenga. Tukaja kwenye subra na muda. Tunaweza tukazungumza na kuwasiliana vizuri katika yote haya, lakini subra na muda ndio vina matokeo. Tumetatua tatizo ama tumeongea tatizo, mgogoro fulani katika mahusiano yetu. Tusitarajie kesho kumaliza migogoro. Yaani tumeongea leo, kesho limetokea tatizo. Tulisema tumeongea jana tu, leo umerudia vile vile. No, lazima uwe na subra na utoe muda kwenye kuleta mabadiliko. Ndio lile tulisema kwenye kuhakiki. Tukijua tatizo lina ukubwa kiasi gani, maana yake tutajua tunapaswa tutoe muda kwenye kumaliza tatizo. Tayari tushaongea tatizo na kila kitu, sasa tunahitaji muda. Yapo matatizo pengine hayahitaji muda, lakini tukiwa na uhakika matatizo yana ukubwa kiasi gani na yameshaathiri kwa kiasi gani, mwenzako kishaathirika kiasi gani na tatizo, tutajua hilo tatizo linahitaji muda mdogo ama muda mchache, na subra ya kusubiria matokeo na nafasi. Vitu vyote ni muhimu hivi. Mpe mwenzako nafasi nyingine na mpe nafasi proper, sio ile nafasi ya kumsikilizia. Usiamue kumsamehe mtu ama kumpa nafasi nyingine katika ile namna ya kwamba sina jinsi tu, lakini ningekuwa na jinsi ningekuacha. Mpe nafasi proper, rudi kuwa mkewe, rudi kuwa mumewe proper. Fanya kama hakuna kilichotokea ili ajisikie kuna sababu ya kubaki na wewe. Usimpe nafasi katika namna ya kumweka katika mabano. Kuna ile nafasi mtu umemsamehe na umekubali kuendelea naye katika namna ya kuwa na subira ya kumrekebisha, lakini nafasi ulompa bado akirudi nyumbani hakuti chakula, ama matumizi umepunguza, ama umwamini tena, akiwa kwa rafiki zake unadhani yupo kwenye no. Mpe nafasi proper katika namna ya kusahau yote, sio kusahau, kuyazima yote na kutegemea kuna mazuri yatafika. Watu wengi wanasameheana alafu wanaachana kwa sababu hawajapeana nafasi. Mmefumaniana, mmesameheana leo, lakini baada ya muda mtaachana kwa kosa lingine tu, sio lile la ufumanizi, lakini hilo kosa lingine litatumika kama sababu tuliongea kwenye hatua ya kwanza, lakini sababu kubwa itakuwa ni nafasi, ukumpa mwenzako nafasi. Kwa ulikuwa naye katika namna ya kujaribu, baadaye unasema ta nimeshindwa, siwezi, hajapokea simu au kakunyima hela ya kijora, tuachane, mimi naona tuachane. Mnaachana, lakini sababu kubwa ni kwamba ulishindwa kumpa nafasi. Kwa mpe nafasi, lakini mambo makubwa ya kuyasahihisha katika nafasi zenu mtazopeana ni ukweli na uwazi. Haya mambo lazima yawe neutral. Kwa mtu uliyemkosea, hakikisha mnapoenda kujenga upya kuwa mkweli na muwazi kwake. Hii itamsaidia yeye kuona kuna mabadiliko yanatokea. Lakini hata wewe pia uliokosewa ama nyinyi kwa pamoja, kuweni kwa kweli na wazi, mwanze kuonesha mabadiliko. Mke wangu leo kweli nimechelewa kurudi, nilikuwa kwa marafiki. Mke wangu, anza kumwambia vitu vya ukweli, hata kama vingine havina msingi ama hata akivijua havisaidii kitu ama atakasirika. Anza kuaddress, alo, uko wapi mume wangu? Mwambie ukweli ulipo. Pia itakujenga na wewe kubadilika. Sometimes mabadiliko hayatokei kwa sababu wenzetu wamekasirika. Mabadiliko yanatokea kwa sababu sisi tunaamua kubadilika. Hii kila siku nasema hauwezi kumbadilisha mtu asiyetaka kubadilika, bali watu watabadilika wenyewe watakapoamua kubadilika. Kwa hiyo ukweli na uwazi utakusaidia kubadilika. Anza kujicommit kwamba siwezi kudanganya, na hiyo itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo hatua ya pili ya kukabiliana na migogoro katika mahusiano ni matumizi sahihi ya mawasiliano. Wasiliana na mwenzako vizuri kama nilivyoandika katika Jedwali hili. Sawa? Kwa piga picha uweze kuelewa na uweze kuona. Na haya yote nimeyaorodhesha hivi kwa sababu naelewa watu wakiambiwa mawasiliano wanadhani ni kumwambia tu mwenzako umenikosea jambo fulani. No. Kutatua migogoro katika mahusiano ni sanaa. Ni mambo unaotakiwa kujifunza njia za kutatua migogoro. Sio kila mtu anaweza kutatua migogoro, na ndio maana mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu sio wote wanaofanikiwa kutatua migogoro. Leo hii watu wanaachana japo wanapendana. Kwa sababu gani? Wameshindwa kutatua migogoro inayowakabili katika mahusiano yenu. Leo hii pengine watu uliowahi kuwaacha sio wote ulikuwa unawachukia ama uliacha kuwapenda. Wengine ulishindwa kutatua migogoro nao mkajikuta mnaachana. Kwa hiyo kuachana ama watu hawaachani kwa sababu hawapendani, wanachukiana. Watu wengine wanaachana kwa sababu wameshindwa kutatua migogoro inayowakabili katika mahusiano yao. Na ndio maana nimekuandikia hapa kuelewa mawasiliano ni moja ya kitu muhimu sana katika kuleta mwafaka ama maelewano katika mahusiano. Kwa hiyo ukishindwa kuwa na sanaa ya mawasiliano utafeli. Hatua ya kwanza tulizungumza kuaddress, kujua tatizo linalokusibu katika mahusiano specific, na hatua ya pili leo hii tumeweza kujifunza namna ya kuwasiliana wakati una address tatizo lako. Kwa ajili ya muda tuwezi kuendelea na sehemu ya tatu ambayo ndiyo ya mwisho, si ndio? Sasa nakuomba utazame hiyo video inayofuata hapo, ndiyo sehemu ya tatu na ndiyo hitimisho letu la kupata majibu ya namna ya kutatua migogoro ya mahusiano. Hebu niambie, katika mahusiano ama wewe katika kukabiliana na migogoro, ni njia ipi hasa huwa unaitumia na inafanya kazi? Ama ni njia ipi umegundua ndio ulikuwa unaitumia na inakuharibia mahusiano yako? Andika katika comment hapo niambie, tuendelee kushauriana. Pia usiache kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwa jina hilo la Mbeki TV na kunitafuta katika WhatsApp namba yangu 0659152333. Tuendelee kuwasiliana na kuzungumza zaidi na zaidi. Naitwa Mombeki Crispin, tukutane katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya kukufundisha ama kukuelekeza namna nzuri ya kutatua migogoro katika mahusiano. Bye bye.